Asilimia kubwa ya watu wengi wanasema kwamba penzi mara nyingi huwa linakuwa tamu zaidi na la kuvutia zaidi pale ambapo linakuwa bado bichi, penzi jipya kabisa, na hapo ndipo ambapo utaona umuhimu wa mapenzi. Lakini baadaye likidumu miaka miwili mitano hivi, hilo penzi linaanza kuchosha. Sasa moja kwa moja unajua Watanzania wengi walihisi labda pengine Marioo pamoja na Paula wasingeweza kabisa kudumu katika mahusiano ya kimapenzi, na hadi sasa hivi wamedumu ni zaidi ya miaka miwili hivi, na hadi sasa hivi inaelekea miaka mitatu, na kwa bahati nzuri kabisa Marioo pamoja na Paula wamefanikiwa kupata mtoto wa kike anaitwa Amara, na ni jambo jema sana. Unajua mwanzoni kabisa tulihisi pengine wasingeweza kudumu kwa muda mrefu, kwa sababu tunajua vijana mara nyingi sana inakuwa ni ngumu sana kudumu katika mahusiano ya kimapenzi, lakini kwa bahati nzuri Paula pamoja na Marioo wamedumu vizuri kabisa, na sasa hivi ni baba pamoja na mama. Lakini unajua kuna jambo hili ambalo limekuwa likiongelewa sana kuanzia wiki hili pale ilipoanza, na moja kwa moja watu wengi walihisi labda pengine mchanga umeingia katika penzi hili la Marioo pamoja na Paula. Siku ya Alhamis ya wiki hii hapa kuna hii hapa post ambayo alipost moja kwa moja Marioo. Alipost emojis ambazo zilikuwa zinamuonesha ni kama analia sana. Sasa watu wengi walisema kwamba nini ambacho kinapelekea Marioo kulia, na yeye hakuelezea lolote. Aliposti tu hizo emoji na moja kwa moja Watanzania wakaanza kuhisi labda pengine ameanza kuteswa na Marioo, na huyu Paula na vitu kama hivyo. Lakini leo hii tumepata kujua kwamba kweli penzi hili lina shida baada ya posti mbalimbali ambazo Paula ameziposti kuanzia siku ya jana hapa, na hizi posti zinamaanisha kabisa kwamba yeye hana imani na Marioo. Yaani ni wazi kabisa kwamba Paula sasa hivi hana imani kabisa na vitendo mbalimbali ambavyo Marioo anavifanya. Unajua sasa hivi huyu jamani ni star mkubwa sana, na tayari anakutana na wanawake warembo kila kukicha na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wanasema hapa lazima Marioo ameshaanza kumchiti Paula. Sasa haya ni maneno ambayo Paula ameandika moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Snapchat. Amesema zote, ukikutana na mwanaume mzuri tafadhali sana usijaribu kushika simu yake. Haya ni maneno ambayo Paula ameandika moja kwa moja kupitia Snapchat, lakini pia amesema mimi mtu yeyote ambaye anataka kuniambia jambo lolote kuhusiana na mume wangu huwa simsikilizi. Haya ni maneno ambayo Paula ameweza kuandika kupitia Instagram, na ni wazi kabisa kwamba pengine sasa hivi anahisi labda Marioo anachiti, ndio maana sasa hivi amesema kwamba hataki kabisa kushika simu ya Marioo. Hili ni jambo ambalo Paula ameliamua kwamba this time ni bora asijue lolote kuhusiana na mpenzi wake na asisikie lolote kuhusiana na mpenzi wake if anachiti au vipi, lakini amesema ni bora akae kimya tu na asishike kabisa simu yake na vitu kama hivyo, ili mahusiano yake yaweze kudumu zaidi, kwa sababu inasemekana kwamba hakuna mwanaume duniani ambaye hachiti. Mtu yeyote mwenye pesa anajulikana vizuri lazima awe anachiti. Lakini hilo ndo jambo ambalo Paula anahisi. Bana, tukutane hapo chini, utamshauri Paula na utaandika any comment kuhusiana na hili jambo. Asante sana mtangazaji, naitwa Hans David. Nikushukuru na nikutakie siku njema.